Mahali ambapo kwamba shetani walikutana na Bwana Yesu. Akamwambia sasa mimi nataka kitu, nifanyie kitu kimoja. Uniinamie. Tunakumbuka pale ni chapter 4. Jambo la kwanza alipata mama akamwambia, Mungu alimwambia msikule hii miti, msikae kama yeye. So nani alikuwa wa kwanza kusikia sauti ama neno? Ni Eve. Eve alikuwa ni mwanadamu, alikuwa ameumbwa. So wakati alisikia maneno ya shetani, alifanya kinyume na Mungu ama kinyume na mapenzi ya Mungu. So tukaona kama sisi hakuna mtu ambaye hapendezwi kufanya mapenzi ya Mungu ili abarikiwe. Na saa hiyo zote tunafundishwa tufanye mapenzi ya Mungu, tufanye vile Mungu anatakanga, ili sasa tufanane na yeye ama tukae kama yeye ili atubariki. So kwa nia ya Eve ama yule mke wa Adamu, labda sasa nilikuwa nafikiria yeye mwenyewe akikula lile tunda hakuwa na nia mbaya. Alikuwa anataka kukula afanane na nani? Mungu akikuja saa 9, juu alikuwa anakuja saa 9, akikuja yeye mwenyewe angekuta mtu ambaye anakaa kama yeye. Remember, alikuwa ameumbwa na mfano wa nani? Wa Mungu. Usiseme alikuwa mwanamke, juu alikuwa ametolewa katika nyama ya nani? Hallelujah. So hiyo kama ingeendelea, na kama kungekuwa na watu na wanadamu katika dunia, katika ulimwengu, tuseme Mungu alikuwa na mpango wa kutoa, labda sasa mama angetolewa ubavu wa hii opposite, sasa ubiwe kama mtoto. So Mungu alikuwa anataka kuendeleza hiyo business ya kuumba, tufikirie. Lakini wakati yule shetani akaingia, remember alikuwa wapi? Dunia. So Mungu akiumba ulimwengu alikuwa anajua kuna mtu ambaye niliahidia na nilituma kutoka mbinguni ambaye atakuwa anakaa dunia. So nitamleta huyu mtu ambaye nitamzingira katika huyo ulimwengu. Sasa yule mtu ambaye anaitwa Adamu ambaye nitamuumba na nimweke kwa sehemu ya dunia ambapo kutakuwa na matunda mazuri kila wakati na nitakuwa natembea na yeye. So wakati ambapo mama alikuwa juu kama ni mfano, tukaona sasa kama Adamu hata naye alidanganyika, juu ni mfano tu mmoja. So wakati walidanganyika wakavurushwa nje. So ilikuwa ni dunia ambayo ilikuwa imezingiriwa, sasa wakawekwa wale ambao wanakaa kama Mungu, naye shetani alikuwa huko kwingine. Tunakumbuka pale. So wakati walitoka nje, sasa nje ya ile bustani ya wapi? Ya Edeni. Haleluya. Hapo ndipo sasa walianza kuzalia. So walikuwa wanazaa, sura ni kama Mungu, sura si kubadilisha, lakini matendo ni ya kishetani. Haleluya. Remember, shetani alikuwa anataka kukaa kama Mungu. So sababu hizaraya, tuseme, hakuna maneno mazuri ambayo angemwambia mwanamke, amwambie, hata alikuwa anataka kumwambia, wewe nataka ukule hii miti ukae kama Mungu. Shetani kwanza alikuwa anataka kukaa kama Mungu. Si ndio maana alifurushwa. So naye mama hakujua anga angefikiria. Yeye mwenyewe akakula na nia ile ambayo sasa nafikiria hiyo haiko kwa maandiko. Ili sasa akae kama Mungu. So mama naye alikuwa anataka kujifananisha na Mungu. Juu ni maneno ya nani iko ndani yake? Ni maneno ya shetani. Juu shetani the same alikuwa anataka ajifananishe na Mungu. So wakati aliongelesha mama, yale matendo alifanya, alifanya matendo ya kujifananisha na Mungu. Hiyo tunaita kiburi. So shetani alikuwa na boldness, sababu alikuwa anajua hapa mahali ni pangu. Juu kwanza wewe hauko umeumbwa. Na aliambiwa aje, enda ujitafutie wale ambao mtachomeka naye. Si ni kweli? So we mwenyewe hakupoteza wakati wake. Kwa hiyo sasa wakati aliona mwanadamu hivi, evangelism, kumwambia kuhusu sasa, na hakusema mimi ni shetani, hakumwambia ujue Mungu mimi ni shetani lakini nilifurushiwa huko juu. Hapana, hakudhihirisha ukweli. Yeye mwenyewe alienda kutafuta na alitaka sana na akapenda sana kuingia. So huyo ni mama ambaye neno la shetani limeingia ndani yake. So kama ni alizaa, angezaa kulingana na maneno ya shetani. So tukafika kwa Mariamu. Mariamu anakutwa na malaika, anaambiwa kuna siku itafika ambapo utakuwa mjamzito na utazaa mwana wa Mungu, na si kwa mbegu ya mwanaume, bali ni mbegu ya Mungu. The seed of God is the word of God. Remember hapo. So naye Mungu Aliweza kukuja kwa mfano kwa njia ya neno ambayo iliingia, si mbegu ile, sababu alijua ile mbegu ambayo huyu mama, turudi nyuma kidogo Wakati sasa mama walilala na Adamu, walizaa mapacha ama watoto wawili. Mmoja akaua ndugu yake. Ndio pale. So ni kama kumaanisha wakati neno la shetani liko ndani yako, manifestation itaona. Mtawajua kwa matunda. So hivyo ndivyo unaweza jua tu mtu ambaye ametoka kwa shetani. Mtu ambaye anakutenganisha na yule Mungu ambaye uko naye. Anakuficha ukweli. Anakwambia wewe bado hujaokoka, unafaa kutubu dhambi, ujitakase. Haleluya. Na ujue yule mtu ambaye anafanya vile kama ni mwanadamu, ukumbuke ako na nia nzuri, juu anataka tufanane na nani? Ili sasa naye Mungu baraka zake ziweze nini? Kuflow maishani mwako. So mwanadamu wenyewe hana nia mbaya aki wakati anakuambia vile na wakati anakufundisha mambo ya utakatifu na zile njia zingine ambazo unaweza fanya. Tushikilie hapo. So anataka wewe mwenyewe ufanye mapenzi ya Mungu ili naye ubarikiwe, ili sasa muwe mnaleta kitu kidogo. Kile nimeamrishwa na Biblia. Mimi nakulia wapi? So hao hawana nia mbaya. Tushikilie hivyo. Kwa hivyo sasa wachungaji si wabaya. Tuko pamoja. So wakati anakuta naye Bwana Yesu anakuta tusimame yule Mariamu, wakati neno la Mungu linakuja, si mbegu ile ya mwanadamu. Juu kama angezaa na mbegu ya mwanadamu, angezaa bado kitu kibaya. Tuko pamoja. Ni kama vile sasa huwa anawaambia mfano. Mimi wakati nilizaliwa na mzee ambaye ni mweupe, hakuna vile ningefanya ila tu kutoka kama nikakwambia, kama masikio haikai kama yeye, nyinyi ndio mngeleta shida. Lakini mimi siwezi kuwa na shida juu already nimezaliwa. Juu na represent yule ambaye walifanya hiyo. Hata nisiingie huko sana. Juu sasa mawazo yako itakimbia. Haleluya. Kwa hivyo sasa wewe mwenyewe juu ulizaliwa na mwanadamu, ndio maana unakaa kama mwanadamu. And from the beginning, ukirudi sasa pale kwa Adamu, yeye mwenyewe alizaa. So hakuna vile sasa ungezaliwa ukiwa mtakatifu. Na kama Mungu angetaka kuzaliwe mtu ambaye atamtumikia siku moja, lazima angeintervene wakati ambapo kwamba huyu mama nalala na mzee. Na ndio maana Yeremia anaambiwa, before you are, nilikuchagua na nilikujua. Tunajua vile. Na wale watumishi wote ambao walifanya kwa mapenzi ya Mungu, wale walikuwa wametiliwa mafuta wafanye mapenzi ya Mungu, Mungu alikuwa amejihusisha wakati walikuwa wanazaliwa kabla wakuje duniani. Haleluya. Lakini sababu walikuwa wamezaliwa na mwanadamu, ni kweli walikuwa wanafanya na wanatembea na nguvu za Mungu, lakini kwa kimwili walikuwa wanafanya mapenzi ya kishetani, matendo na tabia. Haleluya. Kama ni kuona, kama ni kusikia, kama ni kutenda, kama ni kufanya, walikuwa wanafanya yale mambo Mungu hataki. Juu ya nini? Juu walizaliwa na mwanadamu yule ambaye mama yake na baba yake ni Adamu. Haleluya. So wale ambao kufundisha uwe mtakatifu, uache dhambi, uache tabia mbaya, Mungu akupende, muokoke, anakusaidia kweli? Utaweza siku gani? Tukiwa tunafuatanisha hiyo, wachana na hii ingine ya mwanadamu, mapenzi yake. Lakini sasa kama mtu anakufundisha niwe na kuambia kama ulishinda ukiwa nebezekani huko, kama ulishinda hapa ndipo utawezea. Na ndio maana sasa ukikuja kutoka town kuja Nairobi, sasa maisha na raha zinakuwa flexible. Tunaambiwa sasa wakati walitoka ushago walifika Nairobi sijui wakaharibika. Si kuharibika. Ni kitu ambacho kwamba kinaharibika kilikuja Nairobi. Ni vile kilichange environment. Hallelujah. Na hiyo sasa si kushinda yako. Si ati wakati ambao ulilelewa ukafikisha miaka 20 ama miaka 18 ukakuwa mtu mzima ndio maana unafanya hivi. Hapana. Ni juu ulizaliwa kutoka mtotoni. Hallelujah. Na utakufa hivyo. Are you together? So wakati Mungu alikuja alimwambia si mbegu ambayo itatoka kwa mwanaume mwingine wa dunia hii, bali mimi nataka ile mbegu ambayo atafanya. Hebu nikwambie, nilitangulia kusema sisi hatukuumbwa, sisi tulizaliwa. So Mungu ana respect hiyo.
Anajua mimi nikikuja niumbe, sitaumba juu already niko na image ambayo ina represent. Ni mfano wangu, lakini tabia ni za nani? So wewe mwenyewe lazima angekuja na hiyo njia, akasema hata mimi lazima nizaliwe ili nikomboe wale ambao wamezaliwa, ili niweze kumaliza kile kiliumbwa. Haleluya. Juu mimi wakati nitazaa kile ambacho mimi kina ni mimi sasa, eh? Si kile kinafanana. Juu lazima angetumia akili zake na wakati wake na nguvu zake akijaribu kumold kile kitu ambacho kinafanana kama yeye. So hiyo kunaweza kuwa na default, eh? Kunaweza kuwa na makosa. Na ndio unaona watu labda sawa hawafanani, wengine ni weupe, wengine ni weusi. Juu ni kitu ambacho kwamba kimeumbwa. Ukumbuke wakati wa Yeremia alipelekwa mahali ambapo kwamba kuna mzee ambaye alikuwa na pottery, anaitwa nani na Kiswahili? Huyo mwimbaji yule ambaye ana experience mambo ya. Tunakumbuka wakati alipelekwa, yeye mwenyewe hakuenda kwa yule mzee, yeye mwenyewe alipelekwa na Mungu. Wakati alipelekwa na Mungu akaambiwa, nataka uangalie vile huyu mtu anafanya. Biblia inatuambia vizuri sasa, Yeremia alikaa, sijui kama kulikuwa viti saa ile ama kamkeka, akaona sasa yule mwimbaji alikuwa anaumba kitu kinakaa tuseme nyungwe, wakati kinakuja kinakosa kukaa kama vile anataka, anashikanisha ili sasa aumbe tena. Haleluya. So kile ambacho kwamba alikuwa anafikiria kufanya, wakati kinakosa kuingiana na vile ambavyo kwamba hakupenda ama hakutaka, alikuwa na kimbonda ili atengeneze kile anataka. Haleluya. So tushikilie hapo. Naye Mungu wakati aliumba yule ambaye mwanadamu, wakati aliona yeye mwenyewe ati ya kwamba hakijakaa kama vile alikuwa anataka, angefanya nini? Angetaka kubadilisha. So this message ama this good news ama hii ushuhuda wa Mungu, Mungu alitangulia kwanza. Amekuja na vizazi na vizazi na vizazi na vizazi kama ameficha, lakini sisi tumebarikiwa sababu sisi siku ya leo tunafunuliwa yale mambo ambayo yalikuwa yamefichwa. Sisi saa zingine tunatumaini ama tunapenda Yeremia sana juu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa mtu kama sisi, hakuwa na tofauti, na ndio maana ungewapata walianguka. So wakati Mungu alikuja, lazima angefanya kitu ambacho kizaliwe. Juu katika hizo hali, kwa wakati ambapo kwamba kile ambacho kwamba aliumba hakikuwa kizuri. Mnakumbuka hapo? Lakini yeye mwenyewe akawa na tumaini, tulisoma on Sunday, akawa na tumaini wakati sasa Cain and Abel tunawakumbuka. Mungu aliwakuta sasa, akawacha wale ambao aliumba, akapata wale ambao wamezaliwa. Wakati aliwapata akawaambia, nataka mniletee sadaka, mlete sadaka. Mmoja alienda alikuwa amelima maboga na spinach na terere huko na mlenda. Yeye mwenyewe akachagua ile ina mauti manene. Yeye akaweka mahali ili ampelekee Mungu kama sadaka. Mwingine akaenda kichakani. Haleluya. Akakuja na swara. Swara tuliona ni mbuzi, sababu saa hizo hakukuwa na boma ati tunaweza zifunga. Akaenda akakuja naye. Wakati waliletea Mungu, yule ambaye alikuwa ameleta spinach zilikataliwa. Yule ambaye alileta kondoo ilikubalika. Kwa nini? Haleluya. Hebu tushikilie hapo. Mungu ako na tumaini ya kile kimezaliwa, sababu atakana kwamba wote wamezaliwa wakiwa wabaya, kuna tumaini kunaweza kuwa na mzuri hapo. Hawa ni wawili, lakini mmoja wakati alikuja akategemea baraka zake, si kutoka kwa nguvu na jasho lake. Alitegemea mwingine, mnyama, akamletea. Haleluya. Yeye akaremind Mungu vile sisi tutafika mbinguni kwa kutegemea damu ya mwingine, si kwa nguvu na uweza wetu. Kwa hivyo sasa, kama ulikuwa unatoa ama unakuja kanisani ama unaokoka ili umpendeze Mungu siku moja akubariki, ndio maana umekaa hiyo miaka yote bila baraka ya Mungu. Zile baraka uko nazo, kumbuka vizuri, ni zile umetilia jasho. Hata ukiwaona huku, hebu ni na maandiko ni maregete, si wanasema vile. Kwa hivyo sasa hakuna mtu ambaye anaweza sema, lakini huyu mtu ambaye ameachieve that much, ukimwambia mambo kuhusu Mungu haelewi.
Lakini wewe ambaye hauna kitu kwa nguvu zako, lakini uko na baraka ya Mungu ambao sasa wewe mwenyewe unategemea mwingine. Haleluya. Na unategemea baraka za Mungu. Kwa hivyo sasa hiyo ni kukusaidia tu. Na kwa hivyo sasa hivyo Biblia inatuambia vizuri sana, wakati yule ambaye alileta mbuzi aliuliwa na yule ambaye alileta boga. Sikupata wakati ningemtafutia. Hivyo inamaanisha vile watu ambao ni wa kiroho watauliwa na watu wa mwili. Okay, nitawatafsia Sunday. Haleluya. Ndio nafikiria Sunday itakuwa siku ya mwisho kukutana hii sasa mwaka. Haleluya. Are we together? Hiyo haikuwa ni maandiko tu, imetafsiria kusema wale ambao ni wa kiroho waliuliwa na wale ambao ni wa mwili. Hiyo nitawaambia Sunday tufike hapo. Na kwa hivyo sasa hiyo inamaanisha sasa naye Mungu akakuja akabaki na moja, atakana kwamba alikufa kama amebarikiwa, yeye mwenyewe ataishi. Na alipiganiwa na Mungu mwenyewe. Akakuja, tukafika wakati ambapo kwamba Abrahamu alikuja. Huyu mzee alikuwa na watoto wengi na walikuwa na watu wengi, lakini Mungu akamuona mmoja ambaye sasa ni imani yetu, baba wa imani yetu. Hatungeitwa ama Abrahamu angeitwa baba kama hakutuzaa. Kama tuliumbwa sisi tulikuwa tumeumbwa. Si mnaona hapo sasa hatukuumbwa, tulizaliwa. So Mungu anafuata kile kimezaliwa na mwanadamu, son of man. Na ukisoma manabii wengi walikuwa wanaitwa son of man. Hebu soma katika waraka wa manabii utasikia walikuwa wanaitwa mwana wa Adamu. So ni kumaanisha kile Adamu kinafanana kama yeye, kile Mungu alitangulia mwanzo hakikukaa kama yeye. So akakuja, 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 akakuja. Ndio maana Mungu anatafuta yule ambaye ataamini maneno yake. Haleluya. Yale maneno ambayo ni ya kishetani tuseme, ni vile unaweza fanya ufanane na Mungu. Mambo ambayo ni ya roho ama ni ya Mungu ni vile wewe uamini vile Mungu atakufanya. Kuna tofauti pale. Maneno yote ambayo inakuta kwa shetani ama inatoka kwa shetani, tukiwa ni ufalme wa Mungu, ni wakati anakuja anakwambia tunafaa tufanye hivi ili tukae kama Mungu ama tumpendeze Mungu. Lakini maneno ambayo ni ya Mungu wakati wao hakukuwa maneno kama ile. Sasa tuko na choice. Sasa ushikilie hapo, usipotee. Wakati wa mababu zetu hakukuwa na choice. Wakati wa manabii Yeremia hakukuwa na choice. Ndio maana Mungu alikuwa akafuata ili atafute. Na nikakwambia Mungu alitangulia na makuhani, akakuja na wafalme, akakuja na judges, akakuja na prophets. Wakati alifika kwa Abraham, kwa kings, wafalme, hata hapo bado alikosa. Hapo sasa ndio maana alikuja akakuja na mwanawe wa pekee, akapata Mariamu. Mariamu ambaye amezaliwa na hizi nyama na mwili. Akamwambia utazaa, na kile utazaa si cha mwili ama damu, lakini ni neno ambalo lilitoka kwa Mungu. Hebu fikiria mawazo ya mama. Mimi sijawahi, sijawahi, sijawahi. Anamwambia vizuri. Haleluya. Sababu kukua hajawahi ni kukaa vizuri kumpendeza. So yeye mwenyewe wakati Mungu anakuja kwake ama malaika, anaona yeye bado hadeserve, na ukumbuke hajawahi. Haleluya. Hata ukue aje, sisi si wakamilifu. Hata kana kwamba tunaona sisi tumekamilika, bado hatujakamilika. Juu ni nani ambaye atatukamilisha? Mungu mwenyewe ndiye anakamilisha mtu. Lakini hapo si kutenda, ni kuamini. Juu wewe ni mwenyewe unajua vile unafaa kila. Mimi siwezi nikawafundisha tu kwamba kufanya dhambi, kudanganya, kufanya. Kama namwambia hivyo, si ni kitu ambayo narudia kila wakati. Already tumekosa. Na hatukosi juu tu sisi ni wakosaji. Tunakosa juu tulizaliwa tukiwa wakosaji. Ndio maana unaweza niangalia vibaya, kesho uniangalia vizuri. Kwa nini? Sababu umeumbwa hivyo. Haleluya. Sasa hii unaweza nibariki na tena kesho unitusi. Haleluya. Sasa hivi unaweza nikaribisha lakini kesho unifungie mlango. So hiyo si shetani. Hapana. Si usifikirie ati ndio shetani anakuja anakufundisha hiyo. Already aliingilia pale. Ndio maana sisi sote tukiwa dunia hii tunaambiwa sisi wa dunia. Atakana kwamba tuko duniani. Lakini kuna wengine ambao hawajui kama ujue shetani ni kiburi. Anamwambia sasa huu ndio wokovu. Kama ni wokovu ni hii, si tu ni baki vile.
Huyu mtu ambaye anaokoka na anadanganya, si afadhali mimi? Haleluya. Afadhali mimi sisemangi, yani ni kama sidanganyangi, lakini sijakatazwa kudanganya, lakini ninajizuia saa zingine. Mtu ambaye ameokoka lakini anakunywa aji, si afadhali mimi? Mimi sijaokoka ndio maana nakunywanga. Kile kitu ambacho kila wakati tunasahau ni ya kwamba we are of tabia zetu, image ni ya Mungu, lakini matendo ni ya shetani. Naye Mungu anakusudia kumaliza kile shetani aliweza kujenga. Wakati Yesu alikuja kwa akianza ibada zake na injili zake, alisema mimi nimekuja kuharibu kile shetani alitengeneza. Hakikuanza ule wakati wa Yesu alikuja ati nimekuja, alirudi kutoka mwanzo wa dunia. Haleluya. Na ndio nikakwambia kila mtu ambaye anaquote mstari, wewe rudi nyuma. Juu hiyo mstari haujaanza katika kitabu cha Yohana, si ni kitabu cha tatu cha New Testament. Ukirudi Genesis, na ujue Genesis sio kitabu ya kwanza in the Bible. Sitaingia huko. Hivyo ni vile kumepiliwa ili sasa tuje tujue Job is the oldest. Hallelujah. Siwache tuachane na hiyo sasa. Juu tukiingia hivyo nitawafanyisha mtihani na yule ataanguka hataenda class 3. Hallelujah. Na wengine watatoroka shule, hawatamaliza. So hivyo ndio inamaanisha wakati sasa Yesu, Bwana Yesu anakuja, anasema sijakuja kufanya mapenzi yangu, nimekuja kufanya mapenzi ya Baba ambaye ni nani? Ambaye ni Mungu. Haleluya. Kwa hivyo sasa Yesu hakujitolea akufe kwa maisha yetu. Yesu hakujitolea. Haleluya. Ili sasa tupate wokovu, Yesu alitii baba yake kwanza. Alikuja kufanya mapenzi ya baba yake ambaye ni Mungu. Mungu ambaye alikuwa in the beginning in form of, haleluya. Hilo neno ujue, tulisoma John 1. In the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God. Hivyo inamaanisha wao wenyewe wanasema wacha tuumbe. So the word is God, eh? So haliwezi likabadilisha chochote. Kile ambacho kwamba walikuwa wanasema, walikuwa wanatumia maneno, kikawa, miti ikawa, mbuzi ikawa, ng'ombe ikawa, juu ni word. Haleluya. Lakini wakati ambapo kwamba alifika kwa mwanadamu hakuongea, aliumba. Mnashika hapo? Sasa pale hakuongea mwanadamu awe na akawa, ye mwenyewe aliumba. Kile ambacho kwamba kiliumbwa, sijui kama alisema na akaona mwanadamu ni mzuri. Alisema vile kweli? Yule ambaye anasoma pale. Ile mambo yote ambayo alisema iwe aliona ni mazuri, lakini kwa mwanadamu hakusema ni mazuri ama ni mzuri. Haleluya. Biblia inatuambia vizuri sana, ye Mungu alikuwa anatembea, anaona sura yake. Inamaanisha Mungu hakuwa ameongea na Adamu. Are we together? So naye wakati shetani alikuja, akatake that advantage, akaongea na mwanadamu. Manifestation ni nini? Kumkashirisha Mungu. Tuko pamoja? Sasa hapa nayo wakati Yesu anakuja, sasa anakuja in a form of word. Wakati ambapo kwamba anaongea na wewe, unapata imani. Imani hiyo inampendeza Mungu. Ni kama anarejesha. So kama Mungu alifanya hivyo kwanza kwa Adamu, hakungekuwa na kukufa, kungekuwa na kuishi milele. Lakini sasa ujue Mungu hauwezi ukamdhihaki ati siku ya leo umeokoka na kesho uokoki, ama ukose kuokoka zaidi ati wala waliokoka ni ujinga. Hautamdhihaki, bado lazima atafutafuta njia ya kurekebisha, juu yote ni makosa yake. Haleluya. Wewe mwenyewe kukataa Mungu na kujivuna na kujiinua si makosa yako. Haleluya. Ana blame nani? Hawezi akablame Adamu. Juu hata Adamu si makosa yake, ni yule alikuza mwanzo. Hata kama ni wewe ungesikiza tu. Ana blame nani? Shetani. Naye pia shetani hangeweza kumblame. Kwa nini? Sababu ndiye ampatia ruhusa na akafanya haya mambo yote akijua ya kwamba kuna mtu ambaye atadanganya, na alimpatia ruhusa ya kutafuta yule ambaye atachomeka naye. So makosa yote ni ya Mungu. Hiyo ni mbaya kwa imani zenu. Si kuna wakati nilimwambia Mungu aliona makosa kwa ile first covenant, ili sasa alete ile new covenant.
Naye sasa hapa pia ni vile hajaandikwa, aliona makosa yake. Sasa yeye mwenyewe lazima angegharimika akuje arekebishe kile alikosea. Haleluya. Si nimewarejesha kwa yule ambaye ni muumbaji. Sasa kile ambacho kwamba aliumba hakifanani na yeye, hakimpendezi, sasa akakuja akakibonda ili sasa arekebishe. Na ukumbuke kuna wakati Musa, wakati Israeli walikosea, aliwaambia nataka sasa niue hawa watu wote niumbe wengine. Musa alikataa. Si tunakumbuka pale? Afadhali hivyo. Afadhali hivyo hakuwamaliza. Juu angeumba kile kitu kinakaa kama yeye. Sisi hatungekuwa na furaha, hatungekuwa na amani, hatungekuwa na tumaini ati sisi ni wabarikiwa, sababu tungeumbwa vile kama tu malaika. Haleluya. Lakini utamu ni tunazaliwa mara ya pili. Haleluya. Hatungezaliwa mara ya pili, lakini sababu tulikuwa tumezaliwa na mwanadamu ambaye alisikia kutoka kwa shetani, ambayo manifestation yake ni tabia, kuua, kudanganya, kusengenya, hasira, mambo kama yale, wivu, hiyo nini nyingine, na kutamani za mwingine. Tulizaliwa hivyo. So naye Mungu wakati alikuja sasa akaongea na yule ambaye mwana mpotovu, mtu ambaye ni corrupt, image ambayo si yake. Yule sasa anaamini maneno yake. God value that man so much. Hallelujah. Anapendezwa na mtu ambaye nguvu zake ni shetani, neno lake ni shetani, tabia zake ni shetani, bali sura ni ya Mungu. Tujue tabia ni za kishetani, lakini sura ni ya Mungu. Lakini huyu mwanadamu lazima akuwe amechaguliwa. Juu mimi si lazima nijitolee ili niweze kubadilishwa hii sura mpya. Hii ni mpya ama ni toge kuyoki hata nige tijeru. So hii ni mpya eh. Hallelujah. So lazima nijitolee na nisaini mahali. Si kuna watu ambao wanasaini mahali sasa daktari aingilie miili yao. Hallelujah. Lazima sasa naye angesaini mahali. Naye hivyo ndivyo tulifanya. Wakati tuliacha tabia, wakati tuliacha nia, wakati tuliacha sura za kishetani, tukaamini tunasema siku ya leo Yesu ni Bwana. Lazima hapo lazima igharimu Mungu. Haleluya. Ndio maana kwa kinywa chako kinatoa maneno katika moyo wako kinaongea kile ambacho ulisikia. Juu imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu linaenda kwa moyo wako, kinywa kinakiri. Haleluya. Hivyo ndio maana inamaanisha wakati sasa Mungu anakuja, anaongea nasi, anataka kutubadilisha. Hivyo ndivyo wale ambao waliweza kuamini maneno yake, aliwapatia nguvu na mamlaka ya kuwa wanawe. He gave them rights to be his child or his children, eh? Hallelujah. Ndio maana sisi ni vitofauti na wengine. Ndio maana sisi hatukai kama wale. Yes, tabia ni mbaya, lakini maneno ni ya miungu ama ni ya uungu. Hallelujah. Ni kweli sura tunakaa ni kama Mungu, lakini tabia tunadanganya, tunafikiria, unaenda. Unajua ni vile hatuongeangi. Juu hiyo maneno ina represent inaitwa nini? Ina kweli ya nini? Hiyo mambo inakuwa represented na maneno mengine. Ndio maana unadanganya, lakini unasema nimeokoka aje. Lakini kuna mwingine ambaye anadanganya, lakini anasema oh, hata habovi, juu hiyo ni nia yake. Lakini wewe mwenyewe kuna vile unabadilisha, kuna vile una repent, kuna vile sasa unaona si vizuri. Kama Mungu hakuingia ungeweza hivyo? Haungeweza. Kwa hivyo sasa usijidharau, usijikondem, usijivunje moyo. Wakati unaona tabia za kishetani, lakini unakiri Bwana Yesu, that is a testimony. Hallelujah. Tabia ni evidence kwako na dunia na ulimwengu wote ya kumaanisha you are born like that, lakini Jesus saved you. Hallelujah. Lazima ikue kama ikiwa hapo as a reminder. Hallelujah. Sasa nikichoma hii miti itabaki nini? Wengine wanajisema jivu, wengine wanasema makaa, lakini ni same. So hiyo ina represent nini? Ni miti ilichomwa. Hallelujah. Hiyo makaa ina represent ni mti ulichomwa. So sura ya mti haijatoka kama iliweza nini? Iliweza kuchomeka.
Jesus ama God punished sin kwa moto, eh? Dhambi zetu zilichomwa, lakini zile si zile tunafanya, ni zile tulikuwa tumezaliwa nazo. Haleluya. Wakati sasa pale msalabani juu ni moto ulikuwa pale ukachoma. Hebu nikupe mfano. Wakati anaitwa nani? Jeremia, Elijah, lakini si huyu, ni mwingine wa Biblia. Haleluya. Kwa sababu alikuwa maana lazima angeitanishwa na mtu, lakini ni sawa, hata kama tungejua tungefanya tu hivyo. Haleluya. Akaenda sasa akaitwa na Mungu, akamwambia, eambie hakutanyesha miaka 3 na nusu. Hiyo haikuwa na shida juu kuna lengo Mungu alikuwa nayo. Israelites walikuwa wanainamia miungu mingine. Na kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa nabii wa manabii ambaye alikuwa anaitwa Jezebel. Mzee wake alikuwa na nia si kama yeye. Elijah akatumwa kwao, akaambia sasa enda uue manabii wake wote. Kuna challenge ambao walipewa. Haleluya. Akaambia sasa kuja mtengeneze madhabahu na tena kando yake mtengeneze mtaro, muweke maji ndoo 4 gala, sijui ni lita ngapi hizo, ijae hata mpaka juu ya kuni, na nyinyi mtoe dama ama ng'ombe muwekelee juu, muifunike na maji. Haleluya. Yule Mungu ambaye kama ni wabali ama ni wa kweli, yule ambaye atajibu kwa moto, huyo ndiye tutaabudu. Si tunajua vile wakafanya, wakajikata, ni vile wanafaa kufanya. Ujue nia ni ya nani? Shetani. Wanagharimika wao wenyewe kukula, wanajikata na visu, wanaomba, hata wanadhihakiwa, wanaambiwa si muongee na sauti, labda sasa kwa safarini, labda asikie. Haleluya. Si muombe kwa sauti. Waliomba sijui 12 hours, sijui kama ni 8 ama 12, nita confirm. Haleluya. Wakashindwa, Mungu wao hakujibu. The same same place, the same same madhabahu. Yeremia aliwaambia ama Elijah aliwaambia, ondoeni hizi vitu zenu. Haleluya. Mimi nilete yangu. Lazima ukuwe na hekima ukiwa na challenge. Aliwaambia ondoeni hizi vitu zenu ili msiseme nimefanya ukora hapo. Akaleta yake, akasema ekeni maji. Wao washuhuda ni wao wameweka, waliweka wakaenda mpaka fika brimu ni wapi juu, ikafunikwa. Akawaambia sasa ondokeni kidogo. Akawaambia wakatoka, akakaribia pale, akawaambia Mungu ambaye aliniita, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Haleluya. Ningetaka sasa uonesha wao watu siku ya leo. Anaomba mapenzi ya Mungu. Ndio maana nawaambianga wacheni tutamani hii. Juu wakati Mungu atatujaza na Roho Mtakatifu, tutaomba mapenzi yake. Si Biblia inatuambia vizuri sana. Wakati Elia alisimama, aliwaambia Mungu, nataka leo, hakuwa anajua labda, nataka ufanye mapenzi yako ile ambayo umefanya nikae miaka 3 na nusu katika gurunga, nikalala njaa, nikachakaa. Labda nyinyi mnasemanga aje? Mtu ambaye tunaambiwa Elijah alikuwa mwanadamu kama sisi. Lakini aliitisha moto na ukashuka. Naambianga watu wacheni kuangalia hiyo. Hebu fikiria mtu ambaye amekaa mwaka mmoja na nusu katika gurunga, hakulangi, hafanyangi kazi, nguo ni ile tu. Hata kukula na labda sasa analetewa tunyama na maji na mkate. Hebu fikiria huyu mzee akitoka kwa ile gurunga akienda kwa mama yule ambaye alikuwa ni mjane. Alikuwa anakaa aje? Alikuwa ana represent mtumishi wa Mungu kweli? Hapana. Mtu ambaye nguo zake zimeraruka. Hata labda sasa waongea ni uyukete kinya tuguta. Si ilikuwa ni kama fasting. Hebu fikiria huyu mama uone mzee kama yule, naambia si mimi mtumishi wa Mungu, lakini sisi tunafaa tuvae visuti na mafuta vizuri na gari kubwa tuheshimiwe, lakini tukisimama hakuna maneno, ni ile tu. Haleluya. Wacha niache hiyo. Mungu alijibu. Biblia inatuambia vizuri sana, moto ilikuja ikakunywa maji, ikachoma ile madhabahu yote, nyama na hata kuni ikafanya ikaisha yote. Kumaanisha hasira za Mungu hakuna kitu ambacho kinaweza. Na unajua walikuwa wamefanya vibaya. Niliwaambia kuna dhambi zote wangefanya, lakini kuna jambo ambalo walikuwa wanaambiwa, Msiinamie Mungu yeyote. Juu mkikosa kuinamia, mkianza kuinamia miungu ingine, mtasahau kutoa, mtaenda kuitolea dhabihu, mkose kutoa kila mwaka, ile dhabihu inatoa na inafunika dhambi zenu. Kwa hivyo sasa mimi nitawatembelea na nitawaua juu ninaona dhambi zenu. Hiyo ndio maana Mungu angefuata kila wakati kwao wasiinamie Mungu mwingine, na kama angeinamia Mungu mwingine, hapo ndipo alikuwa anatuma nabii, anaenda anawakanya. Haleluya. Anawaambia mrejeleeni Mungu. Juu kama ni Januari mumeenda muinama, muenda kwa wachawi, Disemba ikifika, kama mtakuwa huko kuna kitu mtasahau. Juu huko lazima mtoe. Si wanatoa kuku na vitu ambazo zinakaa kama zile Mungu anatakanga. Kama ni kuku ni nyeusi, watoe nyeusi. Wanafananisha. So mwaka ikiisha na kama hawajarudi, hawajamrejelea Mungu, kuna kitu anajua. Dhambi zao ziko mahali kwa sanduku na ni lazima zifunikwe. So hawa watu ndio wanafanya dhambi juu walizaliwa wakiwa vile. Haleluya. So lazima zifunikiwe. Sasa kama wameenda huko hazitafunikiwa. Mungu akiangalia aone dhambi zao, watakufia huko. Haleluya. Na ndio maana kila wakati kama wangekuwa wanaenda vita, lazima wangeraise madhabahu. Haleluya. Unajua ni ya nini? Wafunike dhambi zao ili waende washinde vita. Lakini saa hii bado wanafanya, lakini ni vile sasa hekima yao imefika hapo. Hawana shida. Niliwaambia hawana shida, wanafanya hivyo kwa nia, ati wana raise madhabahu. Juu Mungu akiangalia dhambi zao na walizaliwa vile, lazima wangezifunika kwanza ili washinde. Sisi hatufai kuzifunika juu Mungu mwenyewe alituma mwanaye akakuja akaziondoa. Hata ukienda vita lazima ushinde. Anytime. Haitakiwi tu uraise ile madhabahu. Tuko pamoja. So wakati Mungu alimtoa mwanaye pekee, Yesu akakuja akachukua dhambi zetu, akaenda pale msalabani. Biblia inatuambia vizuri sana, the same madhabahu ambayo Elia aliweza aliraise, nguvu za Mungu na moto wa Mungu ulikuja ukachoma, inaitwa dhambi zetu msalabani, zikachomwa zikachomwa na magonjwa na kila kitu, kila aina ambazo dhambi zio zilikuwa zinazaa magonjwa, zinazaa tabia hizi zingine. So hizo zote Yesu alipokea. Juu no nginya wende ng'ombe na kamukwai. Hivyo ndivyo alifanya. Kama ni dhambi, kama ni magonjwa, yeye mwenyewe aligharimikia. Mungu akamchoma na moto wake. Haleluya. Lakini Biblia inatuambia vizuri sana, Yesu akiwa pale msalabani aliinamisha kichwa akasema, God, in your presence I commit my spirit. Haleluya. Aliinama hivi alituikana. Mwanadamu akijinyonga kwanza anakufa, anainamisha kichwa. Si tunajua vile? Ama mniuliza nilijulia wapi? Mwanadamu wa kawaida akijinyonga anakufa, anainamisha kichwa. Lakini huo wakati Yesu wakati aliinamisha kichwa kwanza akakufa. So ni kumaanisha moto wa Mungu ulikuwa mwingi sana, lakini ukachoma ukachoma yote, lakini mwili wa Yesu ambaye ilikuwa ni dhabihu ambayo ni tosha ilibaki ikiwa hai. Ukumbuke ile ya ng'ombe ilichomeka gushono, hata hawakuona jivu. Haleluya. Lakini hii it's a worth, ni ya maana ambayo sasa ilibaki na kusema it is. Wale wengine ndio maana wangeresi zingine juu hiyo sasa haikutosha na moto ilichoma yote. Are we together? Nilimwambia nitaendelea tu hivyo mpaka upate Kristo kama mimba ndani yako, ili siku moja umzalie Mungu. Haleluya. Paul anawaambia, I preach to you daily until Christ is formed. Haleluya. Nami ndio maana sikuangi na haraka. Kila wakati najaribu kueleza tu until Christ. Haleluya. Juu mtu kumwambia uache mama yako na baba yako na watu wenu na mnifuate si jambo rahisi. Si sahihi mtaenda sikukuu na nyinyi ni washirika wangu. Haleluya. Kwa hivyo sasa mtu kumtoa. Kwa hivyo sasa shetani anajua wanadamu wote walio sika hii, wanadamu wote walio dunia hii ni wa shetani. Haleluya. Na shetani hauwezi ukambisha. So wakati unaona maisha yako inaenda mrama, wachana na shetani. Wewe ni wake.
Kwa nini? Juu alikupata kwanza. Kama alidanganya mama na baba, kile walizaa ni cha nani? Yei jareriai. Na juu wamejaa dunia yote, hao wote ni wanani? Si ni mashetani? Juu neno lake liko ndani yetu ya wale ambao walizaliwa. Na ndio maana generation to generation to generation, before us and after us, wao wote ni wa shetani. Na shetani kila siku anatamani sana dunia iishe. Haleluya. Ndio maana kila wakati anatamani sana magonjwa kama hii ya kuambukizanwa ijae dunia. By the way, corona ilitengenezewa kuzimu. Huko niliwaambia walalangi. Wachani vile mnaitwa maombi mchana mnakataa usiku. Day and night wanafanya kule. Wanafanya kutengeneza hizo chips inaitwa nini? Microchips. Zile zitawekwa wanadamu. Zile 666. Hallelujah. Wao wanajua anytime mambo yote wakimaliza dunia kama hii, all of us will go to hell. Sababu gani? Sababu sisi sote ni wake. Ndio maana unaweza muona mtu ambaye anasema siku moja alikuwa ameokoka, sijui akaanguka, saizi anakunywanga. Unashangaa ni nini? Shetani anamfuata vizuri sana. Unaweza hata ona mtu ambaye ni wa akiwa dunia hii, hata tu nirekebishe tu, mtu yeyote dunia hii anaweza kuwa na mapepo, anaweza tu fanya, hata anaweza ua, hata anaweza kuwa na hasira, anaweza tu anadanganya. Kwa hivyo sasa sisi wote hatukuzaliwa na mfano wa Mungu. Nimeharibu tena. Sisi hatukuzaliwa na mfano wa Mungu, tulizaliwa na mfano wa shetani. Nirekebishe. If tunaweza sikia neno la Mungu naye Mungu atufanye kuwa mwanawe kwa kusikia, the same tunaweza sikia kutoka kwa shetani na tukue wanawe kwa kusikia. If faith come by hearing and hearing the word. See of hearing the word. Hallelujah. Kwa hivyo sasa ndio maana nikakwambia shetani angetamani sana Mungu apandwe na hasira, na ndio maana wanafanya na anatoa agent wake waje wafanye tabia, waingie watu ili wafanye tabia Mungu akasirike, amalize dunia juu ata benefit. Hallelujah. Juu tuseme mtu ambaye ni wachawi wakuwe wengi, Mungu aseme atamaliza dunia, wewe ungekuwa wapi? Hebu tufikirie kama corona ililetwa na dhambi na watu wakipata watakufa, wewe utakuwa wapi? Ungependa hivyo? Haungependa, juu unasikia bado kuna kitu ndani yako. So usifikirie sana. Lakini Mungu ni mwaminifu juu ni mwanzilishi wa yote. Katika hiyo dunia alivitenga in generations. Hallelujah. Aligawa dunia in generations. Sababu hii generation itamkataa, hii ingine itamkubali. So katika hiyo kazi ya shetani, hao watu wa shetani mwanzo ilikuwa ni nia yake, lakini shetani akamnyakua na nia alimpatia hiyo mamlaka. Usiseme ni shetani. Haleluya. Alikuja akaimba, kwanza akaua. Juu mshahara wa dhambi ni nini? Kwa hivyo sasa kabla ya kuua akakuletea dhambi ambazo Mungu anachukia. Sio ni kama wewe already umekufa. Haleluya. Hiyo ndivyo.